DWT Habari.
Wakurugenzi mnajaliwa, mnazunguka huko, mnasomewa marisala na ripoti na mimi vile vile wanakusomea, lakini utakuta mwaka huu walichokusomea ukirudi mwakani ni kile kile, rudi mwaka unaofuata ni kile kile. Sasa hawa si wanaharibu hata karatasi hizi, si wangeacha tu Vya nini mtusomee mambo ya unabii kila siku? Sisi hapa tuna mpango wa kujenga hiki, haya kurudi mwakani tuna ile kile. Na mimi nawaambiaga watu kila siku, mimi zile risala ambazo zisoma zile, mimi sizichanaji zile, zipo zina mafaili, kila parish ina faili yake ofisini kwangu, kama hamjui nataka niwaambie. Kwa hiyo leo ninajua naenda kwenye kipaimara Kidahwe, naangalia ile mwaka jana nilipoenda walinisomea nini. Ndio nawaambia mjue. Vile zimo pale ofisini kwangu, zimo risala kabisa, parish kwa parish zimejazana mle ndani. Sasa kwa hiyo kama mnadhani mnasoma kipya, mimi najua kwamba ishi mwaka jana walinisomea hapa hiki, tunakirudia tena na mwakani tena tunakirudia tena. Hapana, hizi Bethlehemu za unabii hizi tuzipunguze. Tangia kina Isaya walivyotabiri kuzaliwa kwa Yesu, kwa taarifa yenu sisi wanahistoria na watheolojia, ilipita miaka 700 mpaka Yesu anazaliwa. Wewe utaendelea kusubiri hiyo miaka yote kila mwaka. Kila mwaka unasema tu, sasa mwaka huu bwana sisi tuna mpango wa kujenga. Walimdanganya sehemu moja. Bwana, si unajua anahamasisha mambo ya maendeleo haya. Bwana sisi kwaya, sisi tuna maduka tumejenga wapi? Sokoni hapo. Tusaidie, tumekwama kitu fulani. Nasema kweli yeye. Sema hamna shida. Mimi nitawasaidia. Wakati mwingine mfukoni wanatembea na hao wasibu wanalipa vihela ikitokea dharura. Kwa hiyo nikajua mfukoni shilingi ngapi tunahitaji mbao kama 100,000, nikajua mfukoni ninayo. Nikasema hamna shida. Mimi nitawapa, lakini twendeni tukaangalie hilo duka liko wapi. Hamna, ni mbali. Nikasema mimi na gari hapa, lakini kwanza tukaone nini duka mnapojenga. Vijana hao wa kwaya kaambia twendeni kwenye gari. Tukapanda kweli. Kaambia mnisubiri narudi kwenye ibada, nitarudi. Tukaenda. Hakuna walipojenga. Kaambia mimi kwa kisemo cha vijana wa mtaani sipigwi. Sipigwi kiasi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri tukatengeneza malengo mafupi ambayo tunajua haya tutayaweza kuyafanya, kuliko unarundika mambo mengi kana kwamba unataka kumfurahisha mtu. Mimi kimsingi jamani, sipo kwenye huduma kwa ajili ya kufurahishwa, hapana. Mimi natamani kuona kazi inafanya nini? Inafanyika. Asubuhi tulikuwa Muyama. Pale Muyama, kwa wale mnaofahamu pale ni kati ya makanisa ya zamani kweli. Na ile paa limeshuka hivi. Lakini malengo yao walituambia tunataka kujenga kanisa jipya. Na kweli leo tumeenda tumekuta watu wanajenga msingi, watu wanachimba msingi tayari. Pale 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 tuko pale pale, msingi unaendelea kufanya nini? Na kusema haya angalau ni nafuu. Unaona malengo yanakwenda. Kwa hiyo niwaombe sana, tengenezeni malengo ambayo yanatutia moyo. Kwa hiyo niwaombe sana tutengeneze mipango mizuri ya muda mfupi inayowezekana. Ya muda mrefu ndio lazima tuwe nayo. Watu wa mambo ya uchumi wanasema lazima mtu awe na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Hiyo ni kawaida. Lakini basi angalau tuone ikifanyika, sio hii ya kila siku, ya kila siku, ya kila siku kwenye risala. Kwa hiyo niwaombe, na mwaka huu nimeshasema risala zenu kwanza ziwe fupi. Alafu zilenge tu kwenye mambo ya msingi tu basi. Mengine acheni, niwafahamu kila kitu. Kila parish najua, hakuna ambapo sipafahamu. Kwa hiyo msiniandikie hapo mpaka tunachoka kusikiliza risala masaa matatu huko tu, page inaenda ya kwanza, ya pili, nini humo ndani vilivyomo. Tunaomba iwe fupi yenye malengo kwamba tunatamani ndani ya mwaka huu tufanye hili. Miaka 5 ijayo tunataka tufanye haya. Alafu wekeni na changamoto. Changamoto ni muhimu sana kama kiongozi kuzijua. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kuna wachungaji wengine wanawazuia wazee wasiandike changamoto. Hiyo wanalifahamu. Hapana. Hatuwezi tukaishi kwa mtindo kama huo. Mtu anasema tu changamoto baba askofu, changamoto kwetu tunajua ni fursa, tuko tunapambana nazo. Zipi? Si tuambie tukusaidie hata kama kuomba na kusali. Wewe unasema fursa, mimi nasikia Samahani, mimi jioni nikitulia, akili ikiwa imetulia, napendaga kusikiliza mitandaoni. Kwa hiyo nikasikia wale wanafanyaga utani wale, Side, si wale mnasikilizaga siaga. Side, huyu Maganga. Bwana, mimi nimepata matatizo hapa, anasema. Anasema usiseme matatizo, sema fursa hiyo. Sawa, akasema basi unisikilize. Akasema matatizo gani? Akasema bwana, ile hela yako uliyonipatia ile imepotea, ndio matatizo uliyonipata. Akasema utailipa. Si umesema ni fursa. Kwa hiyo sio kila tatizo tukalifanya ni fursa. Lazima tushirikiane, ndio maana tupo.